أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، هو رب السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalal. Hatuna budi kusema alhamdulillah rabbil alamin, kiwa sote tuko hai leo siku ya Yaumul Jumaa, bado tunamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sijakosea, leo tarehe 28 Safar 1447 Hijria, sawa na tarehe 22 mwezi wa 8 2025 Miladia. Soteni hatuna budi tusemeni alhamdulillah rabbil alamin. Mwanzo ndugu zangu Waislamu, najihusia mimi binafsi pamoja na sote tulioko hapa na tulioko mbali kuyasikiza maneno ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe wenye kuyafuata mafundisho ya Bwana Mola kila siku, kila mwezi, kila miaka, uhai wetu wote. Tusife mpaka tumekuwa Waislamu wa kweli kweli, wala tamutuna ila wa antum muslimun. Hilo ndio lengo la Bwana Mola ametuumba nalo hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tutazungumza mojawapo wa tendo ovu mno, katika mojawapo matendo ambayo ni miongoni mwa madhambi maovu mno, machafu mno. Maovu ni mengi, machafu ni mengi. Ulevi ni uchafu, uzinifu ni ovu, ni machafu, riba, kuua, yote ni maovu. Lakini leo tutazungumza jambo ambalo tunalizungumza kila baada ya miezi, lakini tunaona kutokana na dharura ilikuwa tuzungumze mada nyingine, tuigusie mada hii. Jambo chafu mno linachukiza mbele ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala, kiasi Bwana Mola aliuharakisha mji mzima, aliupoteza kwenye ramani ya dunia kwa kitendo hicho. Kitendo gani? Kitendo cha liwati. Kwa lugha nyingine, bila ya kuficha misikitini, bila ya kupindisha mambo ya ubasha na ushoga. Nadra sana kumradhini kuzungumza mambo haya kiuwazi, kuyataja alivyo, lakini Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala haoni haya kuzungumzia jambo la haki. Qur'an al-Karim, mambo ya haki yamekuja waziwazi. Masala ya uliwat, mwanamume kumwingilia mwanamume mwenzake kinyume na maumbile, mwenye kufanya anaitwa basha na mwenye kufanyiwa anaitwa shoga. Wote wanakuwa ni kundi moja, hakuna moja kwamba ameonewa moja la, isipokuwa kwa watoto wadogo maskini wanadhalilishwa, wanadhulumiwa. Jibaba jizima linakwenda kumfanyia mtoto mdogo maasi kama hayo. Tutazungumza masuala haya kwa mtazamo wa Kiislamu. Tatizo kuu ni nini na dawa yake ni nini? Tutaingia kwenye ulimwengu, tutakuja katika miji yetu, mpaka ndani ya nyumba zetu tutaizungumza. Ni nyumba za msikiti, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pazungumzwe haki kwa ukamilifu wake bila kupindisha maneno. Tumezoea masala kama haya yakizungumzwa huwa tunayapinda pinda msikitini, au la, kwa nini tusizungumze? Kama tunavyozungumza riba, tunazungumza uzinifu, tunazungumza kuua, tunazungumza mambo ya kukata kizazi, basi na mambo haya ya uliwat, ya ukaumulut lazima tuyazungumze kiuwazi, kwa vile yamekuja wazi. Na tusipoyazungumza kiuwazi, kuna hatari tukaharakishwa nchi nzima au dunia nzima ikageuzwa juu juu chini, kama walivyofanya wale watu waliotangulia. Ndugu zangu Waislamu, mara nyingi tukikataza maovu tumekataza kwa ukamilifu wake. Aya ziko nyingi. Uovu wa zinaa, amri zimekuja, la takrabu zina. Uovu wa riba, usifanye vile, riba ni haram, fanya biashara. Wa ahalla Allahu bai'a wa harrama riba. Uovu wa tembo, innamal maisar wal hamlu, tembo, kamari, vyote aya chungu nzima zimekataza. Na suala hili la uchafu wa uliwat, masala haya tuliyotaja tunayokusudia kuyazungumza leo, pia Bwana Mola ameyataja kwenye Qur'ani Karim, hakuyawacha, yametajwa. Kuna sura nzima, kisa kamili kimetajwa katika Qur'ani Karim. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu huu wa karne hii tutakeni msamaha sana kwa Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Karne hii ya 21 kuna hatari sana. Tusione walioangamizwa wale wakichukiwa, sisi pia ni waja wa Mwenyezi Mungu.
Tumuombe Allah msamaha kwa machafu yote yaliyotangulia. Pamoja na haya tusije tukaharakishwa mji, nchi, wacha mji au nchi, ulimwengu mzima uliharakishwa wakati wa Nabii Lut alayhi salatu wasalam, ukaondolewa ulimwengu, ardhi ya dunia yote haionekaniwi, ikabakishwa kile chombo cha jahazi peke yake. Ndugu zangu Waislamu, ugonjwa huu miaka 100 nyuma mpaka bara Europa ilikuwa hakuna masala haya, kabla haijaingia nidhamu ya kidemokrasia, system ya nidhamu ya secularism, ndiyo upotofu mchafu. Nidhamu hii iliyokuja kumpa uhuru mwanadamu kujifanyia yale anayotaka kwa akili zake. Ilikuwa nchi kama zile za Ulaya pia wao wanafuata vitabu, ni ahlul kitabu wale. Wasiokuwa Waislamu, Manasara wa Kristo pia wanakubali Zabur, wanaifuata Injili, wanaifuata Taurat na ikaja na Qur'an, sisi Waislamu tunaifuata. Basi miaka 100 nyuma mpaka Uingereza na bara ya Ulaya ilikuwa kitendo cha uliwatu kikifanya unahukumiwa kunyongwa, unauawa. Si sheria ya Kiislamu tu, ni sheria za Bwana Mola. Si ahlul kitabu wanaamini vitabu, iko kwenye Taurat, kwenye Injili, kwenye Zaburi na kwenye Qur'an. Vyote vitabu vya mitume, wote walikuwa manabii wa mtume, hawamuasi Mwenyezi Mungu. La nufariku baina ahadi min rusuli, wamekuja kwa farikiani, ahadi yao ni moja, kuja kutekeleza neno la Allah la tauhid. Miaka 100 na nyuma Europe, ndani ya Uingereza, ukifanya utendo wa liwat ulikuwa unauliwa, unanyongwa. Ikenda ikenda wakalegeza kamba, ikaanza mambo ya kuingia uhuru sasa, mambo ya uhuru ya demokrasia. Ikafika wakati sasa ukifanya kitendo kile Ulaya hunyongwi tena, huuliwi. Lakini Uislamu sheria yake mpaka siku ya Kiyama, ukifanya kitendo hichi ni kuuawa. Kitabu cha Qur'an hakiendi na wakati wala hakibadiliki wala hakitobadilika abadan. Na wao pia vitabu wanavyofuata Taurati, Injili na Zaburi pia havijabadilika. Wao ndio wamebadilika matendo yao ya kimaisha, demokrasia na secularism na uhuru. Wakaondoa sheria ile ya kuuawa ndani ya Europe, mtu akifanya kitendo cha uliwati, cha mambo ya mabaradhuli na waume na wanawake kwa wanaume, ikawa sasa mtu anafungwa kifungo cha maisha. Angalia wanadamu hao, anafungwa kifungo cha maisha, hafungwi, hauawi tena. Nini? Wamehalifu amri ya Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikenda ikenda nchi za Ulaya baadaye zikiendelea, ndio maendeleo, ikawa kifungo cha maisha hakuna, aidha utoe fine au ufungwe maisha. Aidha, ina maana ukiwa mwenye uwezo utafanya uchafu ule, utatoa fine, hutofungwa maisha. Ukishatoka nje utaendelea kuharibu watu wa watu, kufanya ubaya kwa watoto wa watu au na wengine. Kwa hivyo anayetoa fine anaachwa huru, asiyetoa fine atafungwa. Ikenda ikenda kitendo kama hicho, leo hii ulimwengu wa demokrasia, wa secularism, wa uhuru, karne hii ya 21, kitendo kile kwa watu wazima miaka 18 ni halali, tena wanao huru ya kufanya ikiwa wamefanya kwa ridhaa yao wakishafika miaka 18. Wachani mambo haya tuyazungumze wazi msikitini na watoto wadogo kama hawa wayajue, ili wakipata jitu jibaya, na leo tutaeleza kinagobaga, wayaseme kwa wazee wao. Mambo haya tuyawekeni wazi, ndugu zangu, wazee wangu wa Kiislamu, msiyafiche fiche. Yakimgusa mtu amemgusa. Tusiogope kuchukiwa, tuzungumzeni lililokuwa la haki, bora tusichukiwe na Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikafika katika ulimwengu huu wa kirasilimali sasa hivi watu wanalazimishwa. Kivipi? Hamuoni sasa hivi nchi za Ulaya wanaleta visindikizo kwa nchi zilizokuwa nyuma, lazima ufuate sheria, usipofuata wanakunyima misaada, wanakuwekea vikwazo au wakakutafutia njia ya kukuondoa ukiwa kwenye uongozi. Imefikia hivi sasa unalazimishwa. Ikiwa watoto wadogo maskini kuanzia nursery school wanafundishwa uchafu kama huu, unatarajia nini mtoto kama yule? Mtoto wa kiume anafundishwa mambo kama haya machafu. Mume awe mke na mke awe mume. Wanaudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo dini zote mpaka leo vitabu viko vile vile, wanaoamini hukumu yake ni kifo, lakini kwa sababu ya rasilimali, udemokrasia, system iliyoko imefika uchafu kama huu sasa hivi imeondolewa kifungo kuuawa, imeondolewa kifungo cha maisha. Sasa mtu akiwa huru anao huru ya kujiamulia anavyotaka mwenyewe. Dunia imefikia hivyo. Mpaka sasa hivi ndugu zangu Waislamu, katika dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu pia wamelihalalisha jambo hili, wanabariki ndoa za waume kwa waume. Mnajua habari hilo? Mnajua habari hizo? Wanazibariki ndoa za waume kwa waume mpaka zinatolewa marriage certificate, jidume linamuoa mume mwenzake. A'udhu billahi min dhalik, subhanahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yapo wazi, mnayaona kwenye mitandao. Msione tabu kuyazungumza msikitini. Mbona mkifungua mitandao yenu, simu zenu mnayaona wazi na mwayazungumza kwenye mikahawa? Kwa nini kwenye nyumba za msikiti za ibada za Mwenyezi Mungu mambo haya tusiyaweke wazi? Tusingoje mpaka watoto wajaribiwe tunyamaze kimya.
Baada ya miezi mitatu minne tuzungumze tena. La, yazungumze kinagaubaga, yaeleweke. Uchafu huu wa mambo ya makhnatha ya ubasha na ushoga haupo kwenye Uislamu abadan. Ni tatizo la mtu binafsi ndio mwenye kufanya mambo kama haya. Wanapewa marriage certificate katika baadhi ya makanisa, nyumba za ibada, mume kwa mume anapewa cheti cha ndoa, ameoa mume mwenzake. Yamefikia hadi hiyo. Muombeni Mwenyezi Mungu msamaha, tusije tukaharakishwa dunia nzima kwa siku moja tu au muda wa sekunde moja. Allah anaweza ifuta ramani ya dunia moja kwa moja akitaka. Allah tupushe kwa hilo. Uchafu kama huu umekithiri na umetangazwa waziwazi, na wamezihalalisha sheria hizi, wanataka kuzilazimisha kama walivyolazimisha watu wa kaumu Lut. Jamani, kisa cha kaumu Lut tumekitaja mara ngapi? Hebu isomeni suratu Al-A'raf, sura ya 7 aya ya 80 mpaka 84. Mumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anakieleza kisa hiki. Aya 4 fupi lakini zinatisha mno. Suratu Al-A'raf sura ya 7 aya ya 80 mpaka ya 84. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waluta idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabakakum biha min ahadi min al-alamin innakum la'tatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa'i bal antum qaumun musrifuna. Aya 83 ya 82 inaendelea. Wama kana jawaba qaumi ila an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unnasu yatatahharun. Inamalizia aya 83 na 4, fa anjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin wa amtarna alayhim mataran fanzur kayfa kana akibatul mujrimin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Suratu Al-A'raf aya ya 80 mpaka 88. Sisemi mimi hapa Masjid Babe, kitabu Qur'an Karim, Bwana Mola anazungumza masala ya ubasha na ushoga wazi wazi. Kwa nini misikitini hamzungumzi dhahiri shairi? Mnamuogopa nani? Kama kitendo kiko kwa familia yako, mguse, mueleze, arudi kwa Mwenyezi Mungu, atubie, awe ni mtu mzima, awe ni bale, awache tabia hii kabla mauti hajamchukua. Wengine wako msikitini wanakuja kufanya ibada hizi, waache tabia hizi kabla mauti hajawachukua. Yanamgusa kila mmoja wetu. Nani katika familia hana uovu, uchafu huu, kama si yeye wake wa karibu au wa mbali au jirani yake? Mnangoja mpaka watoto waharibiwe, kila mmoja anaingia kwenye mitandao. Hapa tumezungumza mwaka jana, mwaka huu mwanzo mwanzo tumezungumza na tutalizungumza mpaka lieleweke. Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Al-A'raf niliyosoma sasa hivi, waluta idh qala liqaumi atatuna alfahishata ma sabakakum biha min ahadi min alalamin. Luta akawaambia watu wake, yani nyinyi mnataka fanya uchafu kiasi hiki, uchafu ambao kinyume na maumbile ya Bwana Mola kuingilia wanaume kwa wanaume, kufanya katika viumbe viliotangulia hawajapatapo kufanya uchafu kama huu. Nabii Lut ni mtume wa saba kama sijakosea. Kuna kaumu zimepita mwanzo, amepita Nabii Adam alayhi salatu wasalam, akapita Idris alayhi salatu wasalam, akapita Nuhu alayhi salatu wasalam, akapita Hud, akapita Saleh, akapita Ibrahim, akapita Lut alayhi salatu wasalam. Wamepita manabii na mitume wa sita wa saba ndio akaja Nabii Lut alayhi salatu wasalam, ndio akaja baada yake baada Nabii Ibrahim. Sasa bwana mtume Lut anawaambia kwamba imefikia wakati nyinyi mmefanya uchafu ambao kaumi zilizopita hawajapatapo kufanya jambo kama hili la uliwati. Jawabu lao watu kama hawa wakawa na kiburi chao, akamwambia innakum la'tatuna rijalu shahawatu min duni nisai bal antum qaumun musrifun. Nyinyi mnakuwa mnawatamani vipi wanawake kinyume kuwatamani mnawatamani vipi wanaume wenzenu kinyume mfuate njia iliyokuwa sawasawa ya ndoa ya kuwa wanawake, mnawatamani wanaume wenzenu. Ama kweli nyinyi ni watu wapotofu kabisa. Nabii Lut anawaambia hii Qur'an Sura Al-A'raf aya 80 mpaka 84. Jawabu lao watu kama wale, na leo wako watu wanayatetea mambo haya, wanasema haki za kibinadamu ni haki zetu, msituingilie. Yalianza kwa mababu zao. Asikiza jibu la watu waovu hao, wanamjibu Nabii Lut alayhi salatu wassalam, wama kana jawabu qaumi wama kana jawaba qaumi illa an kalu ukhrijuhum min qaryatikum innahum unnasu yatatahharun. Jawabu lao wakakaa miti kigaro, Huyo Luti na watu wake waliomwamini, kwa kuwa wao ni watu wasafi, wachaji Mungu, ni kuwafukuza kwenye mji. Subhanallah. Mtume anakuja kuwaongoza kitu kwa faida yao, wanataka kumfukuza kwenye mji ule, watu walivyokuwa wachafu hao. Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala hakukubali, akasema tukawamuokoa Lut na watu wake, isipokuwa mke wake alikuwa msaliti. Mke alikuwa na wale kaka zake, brother zake wakubwa, wakishirikiana. Wakija watu wageni wanaume wapya wapya, akiwasha moto kule nyumbani, akikoka moto, ukitoka moshi ni alama signal, anawaonesha brother zake kwamba kuna waume wameingia mali mpya, watu wapya wameingia wageni. Walipokuwa mchafu mke wake Nabii Lut. Wallahi jambo la kusikitisha. Mke wa Mtume Nabii Lut analala naye kitanda kimoja, ni muasi, anasikizana na ile mijitu mibaradhuli na mifasiki na mibasha mikubwa, mke wa Mtume. Lakini Allah akawaokoa akamwacha, anjainau wahlahu ila imra'atahu kanat min al-ghabirin, akawaokoa Mwenyezi Mungu watu wote, Lut na watu wake waliomkubali, isipokuwa mke wake, ila imra'atahu kanat min al-ghabirin, alikuwa ni mwenye wa kubaki nyuma, alibakia nyuma yeye akaangamizwa. Na waliambiwa sharti moja wakiondoka wasitazame nyuma. Adhabu ilikuwa inatisha mno. Leo mambo ya kaumu Lut watu wanayaendekeza, wanayafanya ni kama jambo la kawaida. Haki za kibinadamu, kwa nini watoto wasichezewe? Lakini wallahi hatutokubali Waislamu, tutalizungumza na tutaelezana wazee njia gani za kufanya. Mwisho wa aya ya 84 Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala anamalizia ya suratu Al-Araf aya 84, ilivyokuja ile adhabu Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuiharakisha mji mzima ule, ardhi kuipandisha juu chini, ardhi ikapelekwa juu chini, alafu ikashukishwa na kishindo kikubwa mno, ikadidimizwa. Riwaya inasema mpaka ardhi ya saba, na ikatupiwa vimondo vya moto, wakaangamizwa wote. Wamtarna alaihim mataran fanzur kaifa kana akibatul mujrimin, wakaangamizwa wote, wakatupiwa vijiwe vya moto, wakaangamizwa watu walivyokuwa waovu kama hawa, adhabu yao ikawa ni hiyo. Leo hii tunazungumza habari ya ukaumu Luti wazi wazi kinagaubaga kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu bila ya kuficha. Tunataja uchafu wenyewe kwa sababu umekithiri, isiyo umetokezea baada ya muda unanyamaziwa, la uzungumzwe na tatizo lake ni vipi, kwa sababu ni uhuru wa haki za kibinadamu, ni uhuru. Sasa hivi mtu akishafika miaka 18 ana uhuru wake. Uchafu huu umefika hatua mpaka mtoto akizaliwa katika nchi za Ulaya, birth certificate, cheti cha kuzaliwa chake, ati kama ni mwanamume huandiki male au female, inawachwa mpaka afike miaka 18, ati ajiamulie mtoto mwenyewe nitaka kuwa mume au mke. Subhanallah, imefikia hadi hiyo ndugu zangu Waislamu. Akujie mtoto wako barabara miaka 18 akwambia ba, mimi nitaka kuwa mwanamke. Subutu. Utajua kama maharagwe siku hizi ni kitoweo maisha. Jaribu kumwambia mzee wa Kiislamu, fanyeni uchafu wenu huo. Lakini mpaka tuyaweke wazi msikitini, mtoto akizaliwa birth certificate haandikwi male au female, mume au mke, mpaka afike miaka 18. Nidhamu chafu zinazotuongoza. Tukisema nidhamu chafu, turudini kufanyia kazi, irudi nidhamu ya Bwana Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa salama kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Baki wasiokuwa Waislamu wengine hawayataki mambo haya, wamelazimika nchi za Ulaya kwa sababu imebidi sheria ishaamua. Wewe wampeleka mtoto wako shule wa kiume mdogo maskini miaka 4 5 nursery school, enda fundishwa mambo ya uhanithi. Wewe baba utakuwa na amani kweli? Jamani, akili yaingia kweli? Tumesahau adhabu za Bwana Mola, haya tumesoma hizi. Nchi imeharakisha, mji umeharakishwa. Vipi mtoto wa kiume ufundishe mambo ya kike? Tena wamuandaa kuanzia nursery school. Ipo haja mimi na wewe ndugu zangu kama Waislamu tusilikubali jambo hili, tushirikiane kote duniani kulitangaza. Na sio Waislamu peke yake wanaolipinga, hata wa Wakristo wanaofuata dini Injili, Taurati na Zaburi pia wanajua kwamba hukumu yao watu kama hawa ni kuuawa, lakini sheria zimepindishwa. Sasa hivi ndio wanawachwa, unaambiwa fine. Tena wengine wajeuri wanawanajisi watoto wa watu, anaachwa jela na humfanyi kitu kwa sababu ana pesa. Ndio nidhamu, matunda ya nidhamu ya demokrasia, nidhamu za kumpa uhuru mwanadamu ajiamulie lile analotaka. Ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kunyamazia kwa sababu nidhamu hizi za wanadamu watukutu ipate kukanyaga sheria ya Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kunyamazia. Tutaenda ulizwa kesho Mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, na mzungumzaji mimi siyatoe hapa kwangu, Qur'ani kitabu cha Bwana Mola. Haya ni maneno ya Bwana Mola, mimi na wewe tuyafikishe yanavyostahiki, yafike mahali pake kisawasawa, bila kuona haya, yawekwe wazi mambo kama haya, ndugu zangu Waislamu. Masomo kama haya wakiwa washayasomesha watoto wao, ndio maana unaona katika jeshi la Amerika 40% ni mahanithi. Msione vile wale jeshi la Amerika na Israeli na European, 40% ya jeshi lao ni magei, ni mahanithi. Kwa sababu washaona mtu yuko kwenye jeshi ni mke wa mtu, washaandaliwa, wana uhuru akifika miaka 18 ya kujiamulia ni mume au ni mke, na ikiwa wanapewa cheti marriage certificate ya kuolewa. Usishangae Mayahudi wanapigana na ndugu zetu wanyonga Gaza mwaka wa tatu hawajaweza kuwashinda, kwa sababu wengi ni mabaradhuli wale Mayahudi. Wana silaha, wana vitu vya kila aina, wameshindwa kuwashinda wanaume wa kisawasawa watu wawili watatu, kwa sababu wale si wanaume wa kisawasawa, wabovu, washavunjana mabega wao kwa wao. Katika jeshi lao wengi ni watu mahanithi, kwa sababu kwao ni sheria, ukiwa miaka 18 jiamulia unapopenda. Allah amewalani na atazidi kuwalani, atawaangamiza wao fi dunia wal akhirah inshallah. Hii ndio nidhamu chafu tuliokuwa nao sasa hivi ndugu zangu Waislamu. Je, tunajihisi sisi tuko salama kwa kuwa ni Waislamu? La, sisi hatuko salama ndugu zangu Waislamu. Hatuko salama ikiwa ndani ya nyumba zetu, hata nje ya nyumba zetu. Kwa nini nikasema ndani ya nyumba hata nje za nyumba? Ipo haja watoto kuwalea kisawasawa. Mtoto yoyote akishafika miaka 5, miaka 6, 7, ashaweza kufundishwa na mzazi wake kujisimamia mwenyewe, aweza kwenda chooni mwenyewe. Mfundishe baba na mama, mtajie maneno machafu kwamba maneno fulani mtu asikufanyie kitu kibaya, usikubali. Njoo niambie mimi babako. Mtu nje asikupe mapeni ovyo ovyo kila mara, asikupelekee mikono kwenye sehemu zako za matako na sehemu zako za mbele. Yazungumzeni wazi na watoto wenu, msione haya. Mtoto kama huyu ukishamkataza atajua baba amenikataza. Mwanamume akimcheza chezea mpeleka mikono atakwenda sehemu, nitakwenda mwambia babangu. Na mtu mhalifu yote akishasikia hivyo ajua huyu si mtoto wa kuchezewa, huyu kweli ameelimika kwa wazee wake, atamuepuka. Lakini sisi tunayaficha, ati tunaona haya. Bwana Mola kuona haya ameyataja kwenye Qur'an. Nabii Lut amemtoa watu wake hivi hivi, nyinyi mnaona haya vipi? Mnapindisha pindisha maneno msikitini. Bali misikiti mingine mambo kama haya naambiwa msiyazungumze. Kwa nini msiyazungumze? Mkichukia chukieni, bora sichukiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikifa mtaniombea dua, atakayochukia haya tutakutana kwa Mola kesho. UBASHA na USHOGA umekithiri kote duniani, na ugonjwa huu umeingia mitaani kwetu sana. Kila baada ya muda utasikia mwalimu wa madrasa, baadaye inanyamaza kimya. Na sisemi hivi ukisikia mwalimu wa madrasa ni walimu wote, la, ni yule aliyofanya tatizo lake mwenyewe. Utasikia kocha wa mpira, haimaanishi makocha wote ni waharibifu. Wako makocha wana heshima na adabu, tangu wadogo tumecheza nao, wanakocha watoto wao. Yule mkorofi amekuja juzi, sijui amemtoa wapi, ameleta najisi yake. Utasikia mwalimu wa shule, sio walimu wote, baadhi, uchafu wa kila aina. Mmoja anaujiwa katika baradhuli, gay, homosexual, ashakuwa mtu mzima, haoni haya tena, ashazoea. Wewe umepataje kuwa kwa hali hii? Umefikaje mpaka hivi? Akasema watu wengi watulaumu sisi, wengine tumeyapata manyumbani. Asema ami yangu tu ndo amenifanyia kitendo cha ami, ndugu yake babake. Jamani, tuko maami hapa, eh? Haimaanishi maami sote tuna tabia hiyo, eh? Msije mkanielewa vibaya. Ami yake ndo aliyomwanzia tabia hiyo akiwa mdogo, mwisho maskini akawa shazoea. Mwingine akiojua asema mjomba wake, sote wajomba, mimi ni mjomba, wewe ni mjomba, sio wajomba wote, baadhi. Na waeleza tu mpaka wakufikia wakubwa hawa, tabia hizi wanazo, hawajaziacha, wameanzia vipi? Uchafu huu ulipokuwa mbaya ulipokithiri. Mwingine akaeleza, mimi kulikuwa na mgeni nyumbani. Angalia ni ndugu zangu, baba aleta mgeni rafiki yake afanya naye biashara, anamlaza chumba kimoja jibaba jizima na mtoto wake mdogo wa miaka 8 9, amemfanyia uchafu uliwati. Subhanallah. Wanaeleza wenyewe hawa. Sisemi hivi leo akija mgeni wako usimkaribisha, uchukue tahadhari tu. Mimi nazungumza kulingana na jinsi tunavyoona wanavyozungumza. Fungueni simu hizi mtasikia vituko vya kila aina na mnayajua kwenye simu. Leo vipi misikitini akizungumza yule azungumza mambo gani? Tutayazungumza. Wameharibiwa mpaka na wageni wamekuja ndani ya nyumba. Ndio pale nilikwambia uharibifu uko ndani ya nyumba na nje ya nyumba. Haya, twende nje ya nyumba. Nje ndio hatari zaidi bwana. Una mapapa wa kisawasawa. Ukizubaa tu mwanao atatafunwa. Mfundishe mwanao. Wewe mwanangu, mtu asikupe pesa hivi hivi. Anayekupa njoo unaambia baba nimekuwa na mjomba au na ami, ujue ni fulani. Wako watoto wengine nganga.
Hawakubali mpe pesa, iliambia la, baba yangu amenikataza. Na wewe ukizoea kuwapa watoto pesa, wape ukijua mbele wazee wao, bwana fulani nampa bibi pesa ajue. Asije akafanywa kitu kibaya huko ukadhaniwa wewe. Kumeharibika. Mfundishe mwanao nje asipewe pesa sicho na mtu kando kando, wawe peke yao peke yao, kila mara ya mta kando kando, awe na yeye na tahadhari. Akiona mtu namna hiyo amwepuke. Mfundishe mwanao, baba na mama nyumbani, mtoto wa miaka 9 10 maskini akienda chooni anajisaidia mwenyewe, avaa nguo mwenyewe nyumbani. Vipi nje akubali mtu ampelekee mikono kwenye sehemu zake nyeti za siri? Mfundishe mwanao akishikwa sehemu zile akatae aje kusema kwako wewe baba. Tunafundisha watoto maneno kama haya. Na yazungumza wanayasikia watoto kama hawa na wataerevuka baada ya leo. Hatuyazungumzi manyumbani, tunaona haya hati maneno ya aibu. Sasa aibu ni kumwelimisha mwanao au aibu kwenda nje kufanywa jambo baya? Lipi la aibu zaidi? Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu. Muda umekwenda, jambo kama hili ni ovu mno na ni refu kule kulizungumza, muda wake ni mfupi, ni kwa yaumu Jumaa leo, lakini tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu. Kwa kumalizia, moja yasikitisha sana, kijana wa miaka 19 baradhuli professional aujiwa asema, mimi tangu miaka 18 mpaka 19, ndani ya miaka miwili nimefanya utafiti wangu, nimewaandika wote wale nilolala nao. Mwanamume huyu baradhuli, kurasa 3 amezijaza majina ya watu na namba zao za simu. Wamo watu maarufu amelala nao, hanithi huyu. Wako wafanya biashara wakubwa amelala nao, matajiri na maskini pia wengine. Wako mpaka waheshimiwa wabunge amelala nao, wako mpaka mawaziri amelala nao. Mtoto wa kiume aelezea, ashaharibiwa tangu mdogo kwa alivyokuwa kwao, tabia hii anayo mpaka sasa hivi. Lakini kwa mambo yanayotokea mitaani, kwa tukio lililotokea juzi, yule bwana ni mharibifu. Makocha wote wa Kibokoni na wa Old Town tunawapa hongera kwa kazi wanayofanya, waelimisha watoto, isipokuwa ibilisi yule mkorofi yule peke yake. Na ajabu kwamba watu hawa wakishafanya, kuna watu wanawatolea bondi. Kwa nini wanawatolea bondi watu kama hawa? Na hukumu yao ni kuangamizwa. Allah anawatoa duniani na dini zote, vitabu vyote, Injili, Taurat, Zabur, Qur'an, watu hawa ni wasiofai kukaa na wanadamu. Kwa nini watu wanawatolea bondi? Kwa hivyo msishangae nidhamu chafu. Kuna watu wanayakuza mambo haya, kuna vyama viko vya urasilimali vya inakuja pesa kutoka nje kuwatetea watu kama hawa. Vijana wetu tuwalindeni, tumeelezana ya kuelezana. Kila mzazi ni mchungaji na kila mchungaji ataulizwa anachokichunga. Tusiwaonee haya. Kama mtoto wako leo mpe somo la mambo machafu ya kule nje, kitu fulani fulani usifanye. Mtu akikwambia hivi njoo niambie mimi. Jambo fulani fulani usiende peke yako. Mtu akikuta kando mahali peke yako na yeye usikubali. Mtu fulani akikupa pesa kila mara kataa, njoo niambie mimi. Baba fulani ananipa pesa. Msikubali ndugu zangu Waislamu. Itakuwa kila siku baada ya miezi miaka miwili mitatu latokea hili, tuzungumze misikitini, tubweke, tupige kelele, yakimalizika latokea jingine, watu wanatolewa kwa bond, wakishatoka uharibifu unaendelea vile vile. Waambiwa mtu ametoka mji gani si huko, amekuja huku anakuja fanya ubaya, akishatolewa na bond anaenda mji mwingine anafanya uchafu watoto wa watu. Wanakuwa watoto mpaka wale maskini Allah waepushe, wakishakuwa kubwa hawawezi tena kuacha. Na wakishakuwa kubwa miaka 18 sheria inawaruhusu wawe huru, freedom of expression, anao haki ya kujieleza akitaka kuwa mume jike au jike dume. Ulaya sasa hivi watoto wanajiamulia wenyewe. Kwa Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala awalaani maadui wa Mwenyezi Mungu wenye kuleta uchafu huu, awaangamize wao peke yao kama alivyoangamiza watu wa kaumu Lut. Lut ni jina zuri sana la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam, Nabii Lut ni jina zuri sana. Kutokana na kitendo kile, wallahi niambie hapa, nani mtoto wake anamuita Lut? Mtajieni mmoja aliyekuwa. Si Waislamu, si Wakristo. Mpaka jina lile watu wamelichukia. Jina zuri la Mtume Mwenyezi Mungu, Nabii Lut. Nani msikiti wa IBADHI sasa ndio mkono mwanae anamuita Lut? Hamna eh? Basi si kitendo, mtume si mchafu, mtume ni msafi, ndio amekuja kuwa idhaa uone kile kitendo kichafu kiasi ambacho mpaka jina la mtume tu hatuliti. Kwa Mola Bwana Mola awadhalilishe maadui wote, awaangamize fi dunia wal akhirah. اللهم انصر وعز الاسلام والمسلمين في كل مكان برحمتك يا ارحم الراحمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.